Bwana, niko na mchambuzi wa soka la Tanzania, wengine hupenda kumuita Profesa Yusufu, lakini pia wengine hupenda kumuita Dogo Yusufu. E bwana, mambo vipi?
Bwana, namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanaenda fresh?
Yeah.
Kitambo sana.
Yeah, tupo.
E bwana, umezisikia tetesi za Profesa Nabi? Alikuwa anahitajika na Kaizer Chiefs, lakini Kaizer Chiefs wamechagua, wamemtangaza kocha wao mpya badala ya Profesa Nabi ambaye tulitegemea anaweza kujiunga na Kaizer Chiefs. Kwa upande wako unamzungumziaje?
Mimi naamini tu siku zote makubaliano, maamuzi yanakuwa na matokeo tofauti, yanakuwa na matokeo ya positive lakini yana negative. Profesa Nabi ni kocha ambaye ametengeneza standard kubwa kwenye michuano ya kimataifa na ligi yetu. Na siamini kama anaweza kukosa timu kwa kile ambacho amekitengeneza kama benchi lake, lakini inaonekana ofa ambayo alikuwa anahitaji pamoja na benchi lake, Kaizer Chiefs wameshindwa kuitoa na wameona ni wakati sahihi wa wao kuachana naye. Lakini mimi nilisema kabla hata Nabi hajatoka, maamuzi ambayo anayafanya kutoka Young Africans yanaweza kuwa na matokeo tofauti na anavyofikiria. Hatimaye ameweza kuachana na Young Africans, timu ambayo tayari alikwisha tengeneza distance kati ya yeye na wengine, alishatengeneza muunganiko mzuri ndani ya kikosi cha Young Africans na akaenda Kaizer Chiefs. Hatimaye pia wameachana na hata tu baada, yani ligi haijaanza lakini tayari wameachana. Kwa hiyo mimi naamini hadi hivi sasa lazima atakuwa anajutia kwa maamuzi ambayo aliyafanya, lakini kile ambacho amekitengeneza siamini kama anaweza kukosa timu ya kuifundisha, kwa sababu pia ni mwalimu mzuri na anaendana pia na quality ya kila kikosi ambacho anaweza kufanya kazi kwenye kikosi chochote.
Thank you zinaendelea, lakini pia usajili unakaribia Simba kuanza kutangaza wachezaji, lakini pia Young Africans. Kwa upande wako unaweza kuizungumziaje usajili wa mwaka huu ambao Simba wamepanga kufanya? Wamekamia kweli kweli, wamepania kweli kweli, wanasema umeme utakatika lakini bahari itagawanyika. Unadhani msimu ujao utakuwaje?
Ya, binafsi naona msimu ujao utakuwa ni tofauti na misimu mingine kutokana na namna ambavyo timu zetu zimeamka hivi sasa. Mara baada ya kufanya vizuri misimu hivi karibuni, Simba Sports Club na Young Africans kwa msimu huu imeinua pia baadhi ya vilabu kuanza kuamini nao wanaweza. Unaona namna ambavyo Azam anasajili hivi sasa, ni moja kati ya timu ambazo naziona msimu ujao zitakuwa na kikosi cha thamani kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini ni jambo zuri kwa sababu wanajiandaa na kuendelea kuikuza ligi yetu, na kinachotakiwa ni kuweka distance kati ya wewe na mwingine. Yani siku zote hata kama mnapanga sehemu moja na mwenzio, basi jitahidi umzidi kitu hata kimoja. Lakini unavyosajili na kuja kupata kile ambacho umekiona kwa huyo mchezaji ni jambo lingine. Tumeona wachezaji wakiwa wanakuja kwa mara baada tu ya misimu kuisha wanaondoka ama wanaachwa. Kwa hiyo kupanda na kuvuna ni jambo lingine. Wanasajili wachezaji lakini kuja kupata kile ambacho walikiona pia ni jambo lingine na linahitaji muda. Tumeona kina Mohamed Ouattara wamekuja wamefanya namna ambavyo walikuwa wanakuja, tuliamini ni wachezaji ambao watafanya makubwa, lakini wakaweza kushindwa kuendana na quality ya vikosi. Tumeona kina Patrick Chikwende, baadhi ya wachezaji wengi wamekuwa kijwa na anashindwa kutimiza kile ambacho wengi wanakitarajia. Kwa hiyo matarajio yangu kwa msimu huu ni makubwa kutokana na pia namna ambavyo naziona timu zilivyoamka na kile ambacho wanakihitaji naona kikienda kutimia kutokana pia na uwekezaji ambao upo kwenye ligi yetu kwa hivi sasa, lakini pia namna ambavyo vilabu vina matarajio makubwa kwenye kile ambacho inakiamini.
Bwana, upande wako wa kushoto yuko shabiki wa klabu ya Simba, lakini upande wa kulia yupo Mzaramo wa Yanga. Katika msimu huu uliopita, unadhani ni klabu gani ambayo imefeli sana kwenye usajili kati ya hizi timu mbili?
Kwa msimu hivi karibuni, bila kuficha ama kupepesa macho, ni Simba Sports Club na ya kwa kiasi kikubwa wachezaji ambao wamesajiliwa hawajatimiza kile ambacho wengi walikitarajia.
Wao wamefeli.
Wamekuja wachezaji zaidi ya 7 kutoka nje, lakini hadi hivi sasa baadhi ya wachezaji wameshaachwa. Mtu kama Nelson Okwa, kina Augustine Okrah, Mohamed Ouattara ni moja kati ya sajili ambazo zilifanyika msimu uliopita ndani ya kikosi cha Simba, lakini wameweza kuachwa. Ni tofauti na Young Africans ilisajili baadhi ya wachezaji na hadi hivi sasa ambao wapo ni Litie Beneza Makambo na TK Master Tuisila Kisinda. Kwa hiyo mimi naamini kwa msimu huu Simba alifeli, lakini pia wanaweza kusawazisha makosa kwa msimu ujao kutokana na kile ambacho wanakihitaji, kwa sababu kama unahitaji makombe siku zote, unahitaji ushindani, lazima uwe na kikosi imara ambacho kinaweza kukufikisha kule ambako unahitaji. Kwa hiyo mimi naamini wanayo nafasi na hivi sasa wamesajili scout ambaye atakuwa anawaletea wachezaji kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo mimi naamini ni jambo zuri na naiona Simba ya tofauti msimu ujao.
Msimu ujao. Nilikuwa na bato kubwa sana hapa, wengi shabiki wa Simba lakini pia shabiki wa Yanga, kila mmoja alikuwa anavutia upande wake kwamba timu yangu msimu huu ilikuwa bora zaidi. Kama mchambuzi, unadhani msimu huu uliopita timu ipi ilikuwa bora?
Ukiangalia si Young Africans wamekuwa bora kwa msimu huu kwa sababu wameweza kuqualify kwenye michuano ya kimataifa, wamefika hatua nzuri, lakini wameweza kuchukua ubingwa wa NBC Premier League na kombe la shirikisho la Azam Federation Cup. Kwa hiyo ni pongezi kutoka kwa Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya. Siku zote mashabiki huwa wakubali kuwa chini kati ya hawa Simba na Yanga. Hakuna ambaye anapenda kuwa chini ya mwenzie. Kwa hiyo mimi naamini kila mmoja anasema kile ambacho anahisi kwake ni sahihi, lakini tukija kwenye uhalisia Young Africans walikuwa bora msimu huu kuzidi si kuizidi Simba tu, ni baadhi ya vikosi vingi ambavyo vimeshiriki ligi kuu.
Aha, tuzungumzie pia usajili wa Azam Football Club ambao wamesajili kiungo mshambuliaji kutokea pale Raja Casablanca Morocco. Kwa upande wako unadhani unaiona wapi Azam Football Club ya msimu ujao?
Kama nilivyokuambia, Azam FC naiona ikiwa na kikosi cha thamani kubwa msimu ujao tofauti na hivi vilabu vingine. Thamani ya kikosi cha Azam msimu ujao, unganisha bajeti za hizi timu mbili. Wamefanya makubwa kwenye ligi yetu Young Africans. Sibezi kile ambacho wanacho, lakini nikiangalia Azam namna ambavyo wanajiandaa hivi sasa ni timu ambayo inakwenda kukua tofauti na vilabu vingine na inaenda kuleta ushindani wa hali ya juu kwa sababu na imeanza pia kupokonyana na baadhi ya timu majanti wakubwa kama Raja Casablanca imeanza kupokonyana wachezaji, kitu ambacho misimu ya nyuma kilikuwa kipo, lakini Yusuf ameweza kuthubutu na kufanya kile ambacho wengi waliamini hakiwezekani. Ameweza kwenda kuchukua mchezaji mzuri na naamini atafikisha kule wanakohitaji, kwa sababu ukiangalia squad ya Azam FC msimu ujao kuna Faisal Salum Fei Toto, mbele ya nyuma yake kukiwa na James Akamiko, pembezoni kuna Kipre Junior na huku mchezaji alitoka Raja Casablanca. Naona akienda kufanya kile ambacho wengi wanakitegemea, na nilikwambia Azam ijayo itakuwa ni tofauti sana na inakwenda kufanya kile ambacho wengi hawakiamini.
Aha. Tuzungumzie pia usajili ambao unaelekea katika timu hizi za ligi kuu ya Tanzania bara. Kuna tetesi kwamba huenda Jonas Gerard Mkude akaungana na klabu ya Young Africans. Kwa upande wako unadhani itakuwa ni chaguo sahihi la Jonas Mkude kujiunga na Young Africans?
Mimi nadhani ni jambo zuri kwa sababu Young Africans inawezekana kuna kitu ambacho wamekiona kwa Jonas Mkude ambacho wengi ama Simba baada tu ya kumwacha hata wao, mimi naona Jonas Mkude ni mchezaji mzuri na anaweza kuingia kwenye kikosi vya hizi timu zetu tatu zote akiamua kufanya kile ambacho yuko nacho, kwa sababu naamini siku zote mafanikio ni kuamua kufanya kile ambacho unaamini kitakufanya wewe ufikie pale unapohitaji. Kwa mfano hata wewe leo usingeamua kufanya hii kazi unayofanya, ile Ngwale Sport tusingemjua. Kwa mimi naamini Jonas Mkude ni mchezaji mzuri na anaweza kwenda kuchukua namba kwenye kikosi cha Young Africans. Tumpe tu muda kocha na akiendana na mfumo wa Young Africans, naamini atafanya makubwa kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo. Tumemwona Jonas Mkude kwenye misimu ya nyuma amefanya mazuri ndani ya Simba Sports Club, lakini ameona ni muda sahihi wa yeye kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, japokuwa Simba walimwacha. Kwa hiyo mimi naamini ni chaguo sahihi, lakini kama ninavyosema, kumsajili mchezaji na kuja kupata kile ambacho ulikiona pia ni jambo lingine linahitaji muda na umakini wa hali ya juu.
Tumemsikia afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe anasema kwamba mwashangaa Simba kwanza, kwa nini wanamwacha Jonas Gerard Mkude na wanaamua kubaki na Dogodogo, kamuita Dogodogo sawa dogo. Kwa upande wako unadhani Simba Sports Club ni bora wangemwacha sawa dogo kuliko Jonas Gerard Mkude nungunungu?
Siwezi kusema hivyo kwa sababu sipo ndani ya Simba Sports Club. Inawezekana wao wameona Kitu tofauti na tunachokifikiria. Kunawezekana kwenye mazoezi Sawadogo amekuwa bora kuzidi Mkude, lakini pia wao wameona labda Mkude hawezi kuwafikisha kule ambako wanahitaji kutokana pia na umri wake umeenda, lakini pia inasemekana amekuwa na utovu wa nidhamu wa kujirudia. Kwa hiyo mimi naamini wamefanya maamuzi sahihi kwa upande wao kama Young Africans walivyoachana na Bernard Morrison na wachezaji wengine. Kwa hiyo haya maneno yanasemwa tumeyazoea kwa sababu pia ni kazi yake pia kusema. Kwa hiyo siwezi kumbishia kwa sababu naamini kila mtu anasema kile ambacho anahisi kwa upande wake ni sahihi.
Bwana, umeisikia jezi namba 6 Young Africans?
Na naisikia sikia lakini sijajua nani anapewa.
Hujajua bado.
Yeah.
Nilikuwa na mzaramo wa Yanga hapa akaniambia kuna bonge la mchezaji anavaa ile jezi namba 6. Unawashauri nini Yanga kuelekea katika usajili huu?
Mimi naamini tu kwa hivi sasa timu zetu zimefanya vizuri na ligi yetu imekuwa kubwa, hivyo inakuwa inavutia baadhi ya wachezaji kutoka nje kuja kufanya kazi ndani ya nchi yetu na vikosi vyetu. Kwa hiyo ni wakati wao kufanya kazi kwa umakini ili kuangalia wasipigwe, kwa sababu tumekuwa tukisajili wachezaji wa Boshen, yani tunasajili wachezaji wa kuja kama Boshen fulani hivi. Kwa hiyo waangalie kusajili wachezaji, waangalie mchezaji anayewafaa, then wafanye pia uchunguzi wa kutosha kuhusiana na mchezaji, wasikurupuke kwa sababu wachezaji wamekuwa wakipigwa sana. Wasajili wachezaji takriban 7, alafu nakuja wanakupa kiwango kile ambacho haukutarajia, inakuwa ni hasara. Kwa hiyo wafanye usajili kwa sababu michuano ya kimataifa wanaweza kufanya kile ambacho tunakiamini, kwa sababu tumeona wamejaribu mara kadhaa lakini wameshindwa kufikia malengo. Kwa hiyo mimi naamini hadi sasa hivi wanagundua ni wapi ambapo wamekuwa wakizidiwa na hizi timu kubwa kama Ahly. Ni ubora wa vikosi, wameamua kusajili. So wasajili wachezaji ambao watakuja kufanya kazi na si kuja kukaa.
Bwana, msimu ujao tunapeleka timu 4 michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Kati ya Simba na Yanga, nani kachangia sana kupeleka timu 4?
Mimi naamini kila mmoja kachangia kwa upande wake, na siwezi kusema ni Simba ama Yanga, wamechangia wote kwa pamoja, kwa sababu hatua ambayo Simba amefika hajafika kwa bahati mbaya, na kile ambacho alichokionyesha kwenye michuano hii siwezi kubeza, lakini Young Africans pia wamefanya kazi kubwa kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo mimi naamini timu zote zimechangia na mchango wao unakwenda kunufaisha sasa nchi yetu kupeleka timu nne. Tusichezee nafasi kwa sababu imekuwa ni adimu sana. Ukiangalia hata misimu ya nyuma tulikuwa tunavyo kwenda kushiriki michuano, hata tunavotolewa tunakuwa na ile kauli ya kwamba sisi mpira wetu bado, lakini sasa kauli wamekusha kuifuta. Timu zimekuwa zikijaribu na zinaishia pale ambapo ni sehemu nzuri, japokuwa wafikii malengo, lakini inakuwa ni hatua nzuri. Kwa hiyo mimi naamini nafasi ambayo tumeipata tuonyeshe kile ambacho tuko nacho, kwa sababu naamini hata timu ambazo zitaenda ni imara na hazitoenda kwa bahati mbaya. Siwezi kukataa, inawezekana kuna kitu ambacho amekiona, naamini hataki kusalia ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu naamini kila mtu ana mawazo ambayo anayaamini yeye, lakini kwa upande wangu nilisema Sawadogo ni mchezaji ambaye amekionyesha, amecheza mechi tatu na ni sawa na dakika 90. Unakujaje kumlaumu huyu mchezaji kwamba hataki kusalia ndani ya kikosi kwa sababu hajapata muda mrefu wa hata ukiangalia mkataba ambao yuko nao amesajiliwa dirisha dogo. Kwa hiyo siamini kama Simba yuko tayari kuvunja mkataba wa Ismail Kada Sawadogo na wengine. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji ambaye naamini anaweza kufanya kitu ndani ya Simba akipewa muda, kutokana na kocha ambaye yuko Simba ni kocha ambaye anaweza kumsoma mchezaji yukoje na ambacho yuko nacho. Mechi ambazo amezicheza ni chache na muda ambao ameupata ni chache, na ukitegemea ni mchezaji ambaye alikuwa achezi, ni tofauti na Jaba Leke, kama mtu kama Jaba Leke ambaye alikuwa anacheza TP Englebert Mazembe, lakini yeye Sawadogo alikuwa achezi na amekuja dirisha dogo, hajapata muda mrefu wa kuonyesha kile ambacho yuko nacho. Kwa upande wangu ange kusalia ndani ya Simba, naamini watakivuna kile ambacho wanakihitaji.
Bwana, tupe za ndani, tumalize na hizi. Tupe zile za ndani ambazo wengine sisi hatuzijui.
Za ndani niko na zungumzo na baadhi ya timu moja ambayo imepanda ligi msimu huu, inanihitaji nikawe msemaji wa timu. Kwa hiyo
Bwana, unasema?
ya hizo ndo za ndani na ni jambo tutakubaliana, basi ni jambo la heri.
Bwana, tukutakie kila la heri.
Amin.
Semaji.
Yeah.
Semaji tarajiwa.
Yeah.
Tuko pamoja bwana.
Sawa.